Na kwingineko, viongozi wa upinzani wakiwemo Martha Karua, Kalonzo Musyoka, Eugene Wamalwa na Jimmy Wanjigi wamedhamiria kuungana na kuunga mrengo kabla ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2027.
Viongozi hao waliozungumza wakati wa uzinduzi wa chama cha Karua cha People's Liberation walikosoa halmashauri ya afya ya jamii na uratibu wa sasa wa ushuru, hali ambayo wanadai kwamba inafanya maisha kuwa magumu zaidi kwa Wakenya.
3, 2, 1. It's official.
Viongozi kutoka vyama mbalimbali vya upinzani walikutana leo katika uzinduzi wa chama kinachoongozwa na Karua cha People's Liberation, ikiwa sehemu ya maandalizi yao ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2027. Uzinduzi wa chama hicho kipya kinafikisha kikomo chama cha National Rainbow Coalition Kenya kilichohudumu kwa miaka 20.
Mukhisa Kituyi.
Karua aliahidi kwamba chama hicho kipya kinaashiria kujitolea kwake upya kwa maslahi ya wananchi.
Our commitment to place your needs first, to fight, to unite and liberate Kenya, to stand with other leaders in order to accomplish this.
Viongozi waliohudhuria uzinduzi huo wakiwemo kiongozi wa Wiper Kalonzo Musyoka, Eugene Wamalwa wa chama cha DAP Kenya, Jimmy Wanjigi wa Safina, aliyekuwa gavana wa Makueni Kivutha Kibwana na Mukhisa Kituyi miongoni mwa wengine, walifichua kwamba mrengo mpya utabuniwa hivi karibuni.
We have to make sure the new IEBC will be above board because that will be the team to lead ukombozi wa kidemokrasia.
Each one of us must subordinate their interests to the interests of the nation. And whoever gets selected as a candidate through a transparent method that we shall devise, we shall all queue behind that person.
We want unity of not just political leaders. We want unity of all leaders, young and old. And today we invite you, the Gen Zs, because you are the game changers in the journey ahead of us.
I am representing a gentleman who's not here with us, and his name is Fred Matiang'i.
Walitoa changamoto kwa serikali kusikiliza kilio cha Wakenya na kushughulikia changamoto zinazokumba bima ya afya ya jamii, mfumo upya wa ufadhili wa vyuo vikuu, miongoni mwa masuala mengine. Kinara wa chama kipya cha People's Liberation amewataka viongozi wa upinzani kutoimbishwa na misukosuko ya kisiasa kabla ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2027. Giverson Maina, Darubini, Nairobi.